Kwanza kupata mgombea mwanamama atakayejali kwa dhati ya moyo wake matatizo yenu ni Ritha Kabati. Kwa kama nilivyosema awali, kwanza sio mgeni na nini na ubunge, hataweza kushangaa jengo. Unajua kuna mbunge kwanza mwingine mgeni atakaa miezi 6 kwanza anashangaa jengo la bunge tu, lakini huyu atakavyoingia bungeni ile siku ya kwanza tu anaanza na Kilolo. Kwa hiyo hamuna sababu kabisa kabisa, hamtokuwa na sababu kabisa ya kutompa kura Mama Ritha. Hamuna sababu. Mnamkataa kwa lipi? Kwa ubaya gani aliofanya mpaka mumnyime kura Mama Ritha? Kwa hiyo na imani Ritha Kabati anatosha Kilolo. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisisitiza, unajua miaka ile ya nyuma, kwa mujibu wa sheria za Tume Huru ya Uchaguzi, kwamba kuna wagombea wanasema wanapita bila kupingwa. Ukikosa mpinzani wakati ule, sheria ya wakati ule au kanuni za wakati ule, ukipita bila kupingwa, tume ikakutangaza, basi wewe tayari diwani au mbunge, si ndio? Lakini sasa hivi tofauti. Hata kama umekosa mpinzani ndani ya jimbo lako au kata yako, kura lazima utapigiwa, ya ndio au hapana. Sasa ni kusisitiza, tuhamasishane kwanza, tukapige kura. Kutakuwa na masanduku matatu. Hakuna kituo cha kupigia kura kitakosa kupigiwa kura kwa mujibu wa kanuni na sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kura zitapigwa tu, hata kama ulikuwa mgombea wewe utapigwa tu. Lazima wewe kama umejiandikisha kwenda kupiga kura, lazima uende ukatiki. Kama ulikuwa mgombea pekee, unasisitiza wa eneo lako wakakupiga kura ya ndio. Sasa kama wewe diwani umepata mpinzani, umekosa, unatakiwa ufanye uhamasishaji kwenye kata yako. Unatoa elimu kama wewe kwamba jamani, tutakuwa na masanduku matatu, utakwenda kutiki na kuweka kwenye, tutakuwa na sanduku la mgombea urais ambaye ndio mgombea wetu Mama Samia Suluhu Hassan, unatiki. Unakwenda kwa mbunge unatiki, unakuja kwa diwani unatiki. Kwa hilo ni vizuri tukakumbushana. Pili, sisi Chama cha Mapinduzi kuna maneno maneno wanazungumza huko. Sasa nyinyi CCM mbona safari hamuna upinzani wa kutosha, mnafanya kampeni ya kutosha. Sasa mnataka sisi tusiombe ridhaa kwa wananchi? Hata kama wagombea tutabaki sisi tu CCM. Lazima tuje kwa wananchi tuombe kura kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Kwanza wananchi waelezwe nini Chama cha Mapinduzi kiliwafanyia miaka 5 iliyopita, na endapo itawapa ridhaa itawafanyia nini. Ndio taratibu ya kuomba kura, hata kama uko peke yako. Huwezi ukalala tu nyumbani kwa sababu huna mpinzani, unalala tu nyumbani unasema sina mpinzani napita. Hii wananchi hawatakuelewa hata kidogo, si ndio jamani? Kwa hiyo hilo ningependa kusisitiza kwamba tarehe 29 tuhakikishe kwamba tunakwenda kwa wingi kwenda kupiga kura.